Breaking news.
Asante mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu ili nikufahamishe vile mambo yanaendelea na vile mabadiliko yanaendelea kushuhudiwa na uvamizi mkubwa tunapokaribia uchaguzi ujao mwaka 2027. Habari ambazo tunazo sasa hivi, aliyekuwa rais wa nne katika taifa la Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameweza kupokezwa mashambulizi, uvamizi mkubwa ambayo yameweza kusababisha kilio kutanda katika kijiji cha Ichaweri anakotoka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kuna sauti mbili za wanasiasa niko nazo ambazo nitaziweka hewani tusikize, na zitaunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika taifa la Kenya? Heshima inawekwa kando kwa aliyekuwa rais wa taifa la Kenya kwa miaka 10 mfululizo. Naomba tumsikize Ayub Savula ambaye ni naibu gavana katika kaunti ya Kakamega, vile anasema ya kwamba Uhuru Kenyatta ni mlevi, yeye ni mtu bure kabisa, na akitaka ampeleke kotini atazidi kumlima. Tusikize.
Kuna mtu hiyo position atashinda kweli Ruto kweli? Angalia Uhuru amekunywa pombe mingi mpaka amejisahau. Huyo mtu bure kabisa. Sisi tusimame na William Samoei Ruto. Uhuru, kama una shida na mimi peleka mimi kotini mara ya pili na nitakulima sana.
Sauti hiyo ni ya naibu gavana mzima kiongozi Ayub Savula. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Likuyani ambaye anaitwa Innocent Mugabe naye amemvamia Uhuru Kenyatta huku akisema ya kwamba wakati alikuwa rais alichukua maloni, hakufanya chochote katika eneo la magharibi mwa Kenya, na Uhuru Kenyatta ndiye anapiganisha wa Kenya na Jubilee haina nguvu, huku akisema ya kwamba, akidai ya kwamba huo ni upuzi Uhuru Kenyatta anaendesha katika taifa la Kenya na asikanyage Kakamega. Tusikize.
Iko mtu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, na tunakupa onyo kwamba wakati wewe ulikuwa rais kwa miaka 10 ukachukua loan ya mabilioni matrilioni, haukuleta maendeleo yoyote hapa Kakamega. Ndio tuonyeshe ni nini ulileta, ndio sisi tukusikize. Siku ile utajaribu kukanyaga hapa Kakamega, utatuonyesha kwamba ni nini ulituletea kwanza, ndio uweze kuongelesha sisi. Si namna hiyo? Yeye alienda kule Isiolo, amechukua ndugu na dada, anataka kuwapiganisha. Wakati familia imesimamisha kijana, yeye anaenda kuchukua dada yake, anamwambia enda pigana na nani? Na ndugu yako. Hiyo tabia ndio tunaona, na walimwaibisha kabisa kule, hata kufikisha kwa 500 kijana akapita. Hiyo Jubilee yake ikapotelea mbali, si namna hiyo? Na tunamwambia hiyo ujinga ya kugawanyisha mpaka familia, hapana. Leta hiyo ujinga katika mkoa wa Magharibi, kuchukua vijana wetu, unataka kuwagonganisha na vijana wengine, unataka kuwagonganisha na viongozi wetu. Hiyo upuzi sisi hapa Western hatutakubali.
Umesikiza vile viongozi hao wawili wameweza kumvamia na kumpokeza mashambulizi Uhuru Kenyatta akiwa Ichaweri. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the real context that is within the two politicians' sentiments politically. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kana, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Karibu ili tuzame kwa undani. Kwa nini Uhuru Kenyatta analengwa na kambi ya Rais William Ruto? Kwa sababu hawa wanamuunga mkono Rais William Ruto kwa sasa. Point number 1, Sifuna factor. Kivipi? Sifuna amechipuka katika sekta ya siasa na amefanikiwa kufanya mikutano miwili Kitengela na Malemba Kakamega. Sasa wamehofia kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anatoa ufadhili kwa Edwin Sifuna, na kwa sababu Rais William Ruto anamezea mate kura za magharibi mwa Kenya na hata kote nchini. Huenda Edwin Sifuna anaenda kuzipunguza kura zile ambazo Rais William Ruto anaenda kuzipata, jambo ambalo limeweza kusababisha wandani wake kuanza mashambulizi kwa rais aliyekuwa Uhuru Kenyatta ili huenda aogope ajitoe kutoa ufadhili ikiwa ni ukweli yeye ndiye anamfadhili Edwin Sifuna. Kwa hivyo kuchipuka kwa Edwin Sifuna ndio kumeweza kutingisha ama kuleta mtetemeko mkubwa hasa katika kambi ya Rais William Ruto. Ndio maana wandani wake wamekasirika, huku wakidai ya kwamba anaye mfadhili Edwin Sifuna sio mwingine ila tu ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hivyo ndivyo wanajaribu kila uwezalo kuhakikisha ya kwamba wameweza kumvamia Uhuru Kenyatta. Point number 2, Mount Kenya Unity Factor. Sasa hivi Mount Kenya iko intact, na katika uchaguzi uliopita waliweza kumuunga mkono rais wa sasa William Ruto kwa kumpokeza zaidi ya kura milioni 3.5. Rigathi Gachagua ameondoka katika kambi ya Rais William Ruto. Uhuru Kenyatta naye hayupo katika kambi ya Rais William Ruto, na inasemekana ya kwamba Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta wakati wowote watasalimiana, kumaanisha wanaenda kufanya kazi pamoja ya kisiasa katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ikumbukwe Matiang'i ni mtu wa Uhuru Kenyatta kwa sababu wako katika chama kimoja cha Jubilee, na Matiang'i anatembea kila wakati na Rigathi Gachagua, kumaanisha kura zote za Mlima Kenya huenda zitakuwa katika kikapu kimoja. Sasa haya yote ndiyo yamesababisha mashambulizi kwa Uhuru Kenyatta kwa sababu Matiang'i ni wa Jubilee na Uhuru Kenyatta ni wa Jubilee, wanafanya kazi pamoja na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ndio maana wanatoa mashambulizi kwa Uhuru Kenyatta kwa sababu aondoe mkono wake kwa kumuunga mkono Matiang'i ambaye anashirikiana sasa hivi na Rigathi Gachagua kwa sababu ya kuhofia ukosefu wa kura hasa katika mrengo wa KK katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Unajua, kushinda kura lazima uwe na uungwaji mkono katika maeneo mbalimbali humu nchini. Na ikumbukwe katika uchaguzi uliopita Rais William Ruto aliweza kumshinda hayati Raila Odinga kwa kura 200,000, na Mlima Kenya iliweza kumpokeza Rais William Ruto zaidi ya milioni 3 kura ikilinganishwa na zile ambazo Raila Odinga alizozipata eneo lile kwa kupata kura milioni 1. Kwa hivyo ukipiga mahesabu, ikiwa kura milioni 3 zitamuondokea Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya, huenda kutakuwa na kizungumkuti kwa kupata kura zile ambazo zinaweza kusababisha yeye kushinda kwa 50% nyongeza moja kulingana na sheria ama katiba ile ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka 2010, kwa sababu moja kutangazwa na tume ya uchaguzi lazima umiliki 50% nyongeza moja na 25% kwa kaunti 24 humu nchini. Kwa hivyo sasa kambi hii ya Rais William Ruto, wandani wale ambao wanamuunga mkono wamehofia huenda Mlima Kenya itakuwa pamoja, ambayo imempokea Dr. Fred Matiang'i, ambayo imempokea Uhuru Kenyatta, ambayo imempokea Rigathi Gachagua. Kwa hivyo wakienda kushirikiana pamoja wataenda kutushinda kura. Ni kivipi tunaweza kuwaonyesha viongozi hawa ili waachane na kura za Mlima Kenya? Kwa hivyo Mlima Kenya factor ndiyo inachangia haya yote, ndio maana mashambulizi yameanza kurushwa hasa katika kambi ya Uhuru Kenyatta. What do you think? Je, katika uchaguzi ujao mwaka 2027 Uhuru Kenyatta licha ya kupokezwa mashambulizi anaweza kuchangia nani atakuwa rais 2027? Uhuru Kenyatta yuko na uwezo wa kuchangia nani atakuwa rais 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel and you are watching, I'm requesting you, I'm begging you to consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook.
That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Super Being Hall of Heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.